Mamlaka ya hali ya hewa imesema kimbunga Jobo kilichopo kwenye bahari ya Hindi ambacho kinasogea pwani ya Tanzania kwa sasa kimepungua makali na kinaenda kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga ana taarifa zaidi.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini imetoa taarifa hiyo kupitia mkurugenzi mkuu Dr. Agnes Kijazi wakati wa mahojiano maalum na ITV, ambapo amesema hakutakuwa na upepo mkali ambao ulikuwa ukitarajiwa kuleta athari, bali kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua kubwa kwa saa 24 zijazo.
Lakini bado tunatoa tahadhari ya mvua kubwa. Kwa hiyo mvua kubwa bado ipo kwa sababu tuna hii mgandamizo mdogo wa hewa ambao unaelekea katika maeneo ya nchi yetu, na ukiangalia katika maeneo ya Lindi sasa kwa picha hii ya satellite unaona kabisa kwamba maeneo ya Lindi huu mgandamizo mdogo ninaozungumzia ambao sasa sio kimbunga ambacho kina nguvu kwa sababu hakina hata lile jicho tunaita eye kimbunga. Kwa hiyo kimepungua nguvu, lakini utaona mawingu mazito katika maeneo ya Lindi kuelekea kusini. Mtwara kidogo tunaona yanaendelea kusogea, lakini kwa sasa hivi mvua zinaendelea kunyesha Lindi na mawingu ni mengi katika maeneo ya Lindi.
Kuhusu kiwango kinachotarajiwa cha mvua itakayonyesha ndani ya saa 24 kwa pwani ya kusini ikiwemo Dar es Salaam, Lindi na Mtwara, mkurugenzi huyo amesema.
Kwenda Lindi mpaka Mtwara ni viwango ambavyo ni vikubwa. Ndani ya saa 24 tutapata mvua ambayo ingenyesha kwa muda wa mwezi mzima unapolinganisha kwa vipimo vyetu ambavyo tunasema climatology. Kwa hiyo ni mvua ambayo iko kati ya milimita 200 mpaka 400 kulingana na eneo lenyewe. Sasa unaona kwamba ni mvua kubwa kuanzia leo usiku. Kwa hiyo ni vizuri tu kwamba wananchi wakaendelea kuchukua tahadhari, lakini tahadhari tu hizi za mvua kubwa, walioko maeneo hatarishi wakaweza kuchukua tahadhari hiyo jinsi inavyotakiwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abubakari Kunenge amesema.
Serikali kujiandaa peke yake haitoshi, inabidi vile vile kuna tahadhari ambazo tunaomba wananchi wetu, wakazi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, tuweze kuzichukua. Serikali imechukua tahadhari, lakini na sisi kama wakazi tuna jukumu la kufanya. Sasa tahadhari ambazo tunapendekeza, tunawashauri wananchi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuchukua. Kwanza, wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania pamoja na kufuatia ushauri na miongozo mbalimbali inayotolewa na mamlaka hiyo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.
Taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka kwa meneja wa kituo cha utabiri cha mamlaka ya hali ya hewa nchini Bwana Samuel Mbuya imesema mwelekeo wa kimbunga Jobo kinazidi kuwa hafifu, kimepungua nguvu huku kukiwa na mgandamizo mdogo wa hewa ambao ni masalia ya kimbunga hicho na huenda utasababisha mvua ndani ya saa 24 kuanzia hivi sasa.